Jana wanangu, jana mlifurahisha sana, eti mpira wa kimataifa. Ni mpira gani mlicheza wanangu? Makolo nyinyi jana mmetandikwa yani hapa wanangu, nasikia raha sana yani, furaha. Yaani wewe mwanangu, acha mwanangu. Unajua mimi jana mwanangu nilijua wale wanakula ngoma tatu tunabeba pointi zetu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwanangu kilichotokea na hata sielewi yani. Ila Kiombo mwanangu, Kiombo. Mwanangu Kiombo mimi na kikao naye ni Sikia mwanangu, nishakwambia ile timu Kibonde, makolo wale ama njoo kwetu mpira beauty beauty furahisho na mayele mwanangu. Unang'ang'anaje na timu Kibonde kama ile Azam sio kutoka nao 1-0 mwanangu. Nyinyi timu ya kimataifa mnajiita kimataifa. Sawa mwanangu, sisi ni wa kimataifa mwanangu, lakini mimi jana sikuelewa kipindi kabisa mwanangu. Yaani boko mwanangu alichokuwa naifanya jana, mimi natamani kabisa nilie mwanangu. Hapo mwanangu nasikia mimi nifanyie mchongo nipate kadi yangu mwanangu. Wasikia? Sanuka, achana na makolo mwanangu. Eka vipi sema tena mimi nikatafutie kadi hapa ingie kwenye chama la wana pila beauty beauty, uenjoy maisha. Sasa mdogo wangu, stress zingine za kujitakia. Lakini mzee baba mimi nitaonekana msaliti ile chama langu mwanangu. Hapana, nitaendelea kulishabikia mwanangu. Kama vipi wewe bana? Nitaendelea tu kuvumilia maumivu. Kishachagua maji kuyaoga mwanangu, yaoge hata kama kuna baridi. Kwa zamu yetu ilikuwa jana, lakini na nyinyi subirini mwanangu. Wewe Kibonde sawa kusiro. Sisi ni wazee wa mpira biliani, mpira beauty beauty, tunamaliza ligi bila kupoteza. Kwanza ni sisi kupoteza kazi rahisi. Labda mpaka Mayela ame Tanzania hii sisi ndo tunapoteza. Kukusiro mwanangu, sahau kabisa. Unasikia mwamba? Yaani wewe usitulinganishe sisi makoro na sisi. Sisi ni beauty beauty. Sikia mzee baba, kwanza achana na habari hizi, mbona unanichanganya kichwa. Vipi jana umebakiza ukoko kule tukafanya kazi au ndo unanipiga msoga hapa alafu natoka na njaa tena?